Kawaida soko la jiji Mbeya ni jiji, alafu tunaamini ndio chanzo ama kitovu cha soko kama ilivyo Dar es Salaam, na sisi nyanda za juu kusini tunaaminia Mbeya, hiyo haipingiki. Zaidi ya mikoa sita inaitazama Mbeya kama kitovu cha burudani, lakini zaidi ya wakazi milioni 60 wanaitazama kama Dar es Salaam kitovu cha burudani. Kwa hiyo na sisi tunaiona Mbeya kama kitovu cha burudani. Kwa hiyo tunaona tufanye Mbeya, na kwa sababu ni mara ya kwanza, ni kipimo chetu pia, nataka tujipime tunaweza kufikia level gani kwenye upande wa kuweza kuwaburudisha mashabiki kwenye kitovu cha burudani.
Okay, sawa. Kwa katika maandalizi yenu, hii event yenu umeipa jina gani labda watu waweze kujua, au ndio umekuja tu unazindua tu video basi, lakini kuna jina labda ambalo mmeplan kusema liitwe event yetu inaitwa kitu fulani na itafanyika tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, utaratibu pia upo.
Ya, hii chini ya Watundu Entertainment na Alois George Entertainment, wao walikaa wakaita tunaita bata la kufungia mwaka pamoja na uzinduzi wa video zetu mbili. Kwa hiyo ni bata la kufungia mwaka na uzinduzi wa video zetu mbili ndio jina ama ndio inatupeleka kwenye shughuli yetu hiyo hapo. Lakini kwa maana ya maandalizi sisi tumejiandaa vizuri, tumeshaandaa eneo la tukio City Pub, lakini sisi wenyewe tumeshajiandaa na ndio mpaka sisi tunaendelea kuandaa audience kwamba wana wenyewe pia wajiandae kisaikolojia. Mpaka tunaongea na waandishi wa habari, maana tunategemea nyinyi mtawapelekea habari wananchi, ambao wananchi pia na wenyewe wataendelea kujiandaa kuhusiana na tukio hili. Na bahati nzuri tukio hili sisi hatuna kiingilio, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba sisi tunajitafuta kwenye nafasi ya kuweza kufahamika vizuri jijini Mbeya. Kwa hiyo hatuhitaji kuona mtu anaweza kufikiri kwamba anatafuta pesa kuweza kuingilia. Atakuja kuona na kushuhudia shughuli zetu za kiburudani.
Itafanyika tarehe ngapi?
Itakuwa ni tarehe 18 mwezi huu wa 12 mwaka 2022, kuanzia majira ya saa 2 za usiku shughuli yetu inaanza mahali hapa.
Tumeona muziki mwaka huu umekuwa mkubwa, watu wamefanya makubwa sana. Tupe tathmini yenu, mitazamo yenu pia, mmeonaje muziki wa hapa nyanda za juu kusini, hususan hapa Mbeya?
Kwa mwaka huu kumekuwa na changamoto. Niwapongeze baadhi ya wasanii wengi sana ambao wameweza kufanya vitu vikubwa sana, nikiwemo mwenyewe pia najipongeza kwa sababu tumeona wasanii wengi wameweza kuachia EP zao, wengine wameweza kuachia song hit. Kwa hiyo tumekuwa na ushindani mkubwa sana ambao umekuja sasa kwenye ushindani ambao unaweza kusema kwamba mziki unaanza kukua na unaanza kuwa na ushindani, kwa sababu mziki ni ushindani. Kama hakuna mahali ambapo watu wanashindana, manake mahali panakuwa pamepoa. Kwa mwaka huu tumeshuhudia ushindani ni mkubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa kwa mwakani sisi wenyewe, mimi binafsi kwa mwakani nafikiri natamani kushika namba moja, kwa sababu vitu vichache sana ambavyo ni sikuvifanya mwaka huu ni kupata tuzo. Sijabahatika kupata tuzo, lakini sijabahatika pia kutoa EP ama kutoa album. Hivyo vyote nategemea mwakani nitahakikisha napambana mpaka napata. Nahakikisha napambana napata tuzo, nahakikisha napambana nafanya vizuri, natoa EP au album kwa mwaka 2023.
Tuzo za Tanzania zimerudi, una lipi la kuweza kuizungumzia pia serikali yako? Maana imerudisha tuzo zile za Tanzania na zimeanza kutolewa mwaka jana. Tumeona kuna wasanii wamechukua tuzo mwaka huu ambazo zilikuwa za mwaka jana, na tunategemea pia mwaka huu kuna watu wataingia pia. Una lipi la kuweza kuzungumzia baada ya kurudi tuzo kwa hapa Tanzania?
Kwa hilo lazima nikubali nipongeze serikali kupitia Wizara ya Utamaduni na Michezo. Imefanya kitu kikubwa sana. Kama nilivyosema awali, ushindani ndio kitu kinachokuza mziki. Ushindani, kama hatuna ushindani hatuwezi kukua. Na unapoweka tuzo maanake unatengeneza ushindani, watu washindane, watu watengeneze kazi bora ziende zikapambaniwe huko, na hatimaye mtu aibuke na tuzo. Kwa hiyo ambaye hujaibuka na tuzo maanake itakusuta ujue namna gani ya kufanya vizuri ili uweze pia mwakani uweze kuibuka na tuzo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa hilo lazima nipongeze serikali, na bahati nzuri serikali kupitia hiyo itaingiza pia mapato mengi zaidi, na kikubwa waende kuboresha sehemu ambazo kuna changamoto, kuna matatizo ama kuna sehemu hazijakaa sawa, wakutane pamoja na wadau na sisi tuone namna gani ya kuziweka sawa ili ziweze kufana vizuri.
Malengo yenu sasa baada ya kuzindua hizi video zenu ambazo mmepanga kuja kuzindua ni yapi?
Kama kawaida malengo sisi ni kuhakikisha kwamba tunapata mashabiki wapya wapya kabisa, lakini hata hivi leo pia tumepata wadau wapya kabisa wa industry ya habari.
Tulikuwa tunafahamiana na watu wachache, lakini leo tumeongeza wigo mpana kupitia tukio hili. Kwa hiyo mpaka dakika hii hapa siku ya leo tu tumeshaanza kuingiza faida za kufahamiana na wadau wa tasnia yetu. Kwa hiyo na sisi malengo ni hayo, tuongeze wadau wa tasnia yetu waweze kutufahamu zaidi, watufuatilie kwa karibu kupitia vyombo vya habari hivi. Yeah.
Wasanii wengi sana wamefanya show mwaka huu wa kutoka hapa nyumbani Mbeya. So nyie show yenu italeta utofauti gani na show ambazo zimefanyika?
Na sisi lazima kuwa kuna tofauti, tutake tusitake, utofauti utakuwepo tu, kwa sababu sisi tunapofanya vitu hivi, kwanza tunashirikiana. Hebu fikiri kwanza ushirikiano wa Watundu Entertainment na Alois George Entertainment, maanake hapa ni nguvu kubwa tumeunganisha. Sasa hizi nguvu kubwa mbili zinakwenda kufanya tukio moja. Huwezi kufananisha na mtu mmoja anayefanya tukio moja. Sasa hapo tu tofauti ni kubwa. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kwamba kwanza tuseme kwamba nafikiri baada ya show tutakuwa tuna habari nyingine. Yaani kwanza kuanzia sasa hivi kwanza kuna habari nyingine, kwa sababu ni tukio ambalo watu wengi wa Mbeya hawakuwahi kufikiri kama lingeweza kutokea. Kwa hiyo mpaka hapo tumepata tukio la tofauti na wengine. Sisi tunatokea Chunya Migodini, japo ni wakazi wa Matunda, I mean, ni wakazi wa Mbeya kwa ujumla, lakini makazi yetu na shughuli zetu ziko Chunya Migodini. Sasa leo watu wa Chunya Migodini wanakuja na kijiji chao kutoka Chunya Migodini kuja kuliamsha jiji la Mbeya. Hiyo ni tofauti kabisa.